Kapigwa fantastic. Unajua fantastic. Yani kapigwa bila huruma. Unajua namsubiria FA. Unamjua Kibu Dennis? Kibu Dennis unamjua? Kaishusha, kapewa baba kaja. Unajua? Yani kapewa
Kipenga, Kipenga mwamba. Kipenga mwamba. Bwana, kwako wewe nani mchezaji wa bora wa mchezo huu? Nani mchezaji bora wa mchezo huu kwa leo?
Oya baba, mimi katika huu mchezo Baleke. Wewe baba, Baleke. Baleke baba kanyonyesha mpira. Yaani kanyonyesha mpira na walikuwa wanamkaba kama wote.
No doubt.
Mikono juu vipi?
No doubt. Simba sasa hivi sio timu ya kufungwa na Yanga. Simba sasa hivi sio timu ya kufungwa na timu ya Tanzania. Simba sasa hivi sisi wenzetu sasa hivi sisi Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates, Wydad Casablanca ndio saizi yetu. Sio ng'ombe vila, sio vila. No, sisi ni Simba mzee wangu.
Mechi ya leo kwa ilivyoanza, dakika za mapema kabisa goli la kwanza. Pengine hii Simba mliingia na kitu gani uwanjani?
Sisi nia yetu hasa. Sisi nia yetu tulikuwa tuwapige kamba 4 ama kamba 3 kipindi cha kwanza. Nia yetu tulikuwa tuwapige kamba 4 ama kamba 3 kipindi cha kwanza. Ila Mungu naye sio mtu bwana, unajua na wao pia na Mungu tumepiga goli 2 kipindi cha kwanza. Sawa, lakini sisi tulikuwa tuwapige goli 2 mpaka 3 tena mapema. Yaani wale walikuwa wanakufa leo goli 3 4 mapema. Yaani
Goli la Kibu lile la tatu lile ambalo lilikuwa offside. Wengine wanalalamika kwamba wao wamemnyima Kibu goli la pili, vipi?
Ile kamba la halali Kibu kweli alikuwa sehemu offside, lakini mchezaji wa Yanga amecheza mpira, hakuna offside, kashaua offside. Mpira unaua offside.
Kwa namna kikosi cha Simba kilivyocheza hivi, pengine ni kipimo tosha katika mashindano ya kimataifa dhidi ya Wydad.
Kaka anasemaje? Sisi Yanga sio size yetu. Yanga sisi sio size yetu. Sisi Yanga sio size yetu. Sisi size yetu mimi nilishasema. Size yetu sisi Wydad Casablanca, size yetu sisi ni Mamelodi Sundowns, size yetu sisi ni Al Ahly. Hichi kilichotokea leo ni mazoezi tu. Tumekuja kupasha. Tumekuja kupasha. Hii sio mechi. Hawa walikuwa wanakufa hata 10. Na ndio maana Samba Loketo kidogo kidogo hatuna pressure nao. Watoto wadogo hawa.
Baada ya kufa Simba 2 Yanga 0. Bwana inakuwaje? Kama kawaida. Tuna kidogo. Bwana mashabiki wa Simba ndo hawa. Bwana. Bwana vipi? Burudani hizo za mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa wanafurahi hapa na pale mara baada ya kupiga goli 2. Wanasema wamewanyamazisha midomo. Leo ni njiwa haruki na kweli vikapu vyao vinaonekana hapo kama unatazama mashabiki. Bwana tutulie kwanza. Bwana kwaje?
Kama kawa baba.
Fresh.
Fresh kabisa.
Baada ya kufanya vizuri kwenye mechi dhidi ya IF, Ali Salim leo tena ameonyesha uwezo mkubwa sana.
Sana.
Mashabiki wa Simba na wachezaji kwa ujumla, baada ya mechi kumalizika, wengi walienda kumkumbatia, wengine kumbeba juu. Unamtazama vipi huyu golikipa?
Yaani sasa naona sasa kama hata Aishi Manula au na Beno Kakolanya kama anavyosema ataondoka, namuona kabisa mlisi wa Aishi Manula au Tanzania wani ajaye Ali Salim. Hakuna mwingine kaka. Hakuna mwingine kaka. Kaka hakuna mwingine. Ali Salim kaka, kiwango chake sio cha kucheza hapa.
Kwa hiyo Simba hawana haja tena ya kusajili magolikipa wengine kama ilivyozoeleka.
Sisi hatusajili golikipa. Sisi ndio timu pekee Tanzania hii, ndio timu pekee Tanzania hii yenye magolikipa wanne. Akitoka golikipa wote akaenda kucheza Yanga, akaenda kucheza UF, akaenda kucheza Azam, golikipa wa Simba yote akitoka Moja, namba 1, golikipa namba 2, golikipa namba 3, golikipa namba 4.
Alafu wote ni wazao.
Yoyote yule, yoyote akitoka Simba akaenda Azam anakwenda kuwa kipa namba 1. Hatuna haja ya golikipa sisi.
Pamoja sana. Bwana anakuaje?
Yanga wameakanyaga. Yanga wameakanyaga.
Yanga
Yanga wameakanyaga. Ili tizi kwa kuonyesha kwa madharau kumwekea kipa namba 3. Alikuwa namba 1 namba 2. Wale wameakanyaga.